Wenyewe wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na hilo swali linaweza kujibiwa na mtu wa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hata dissertation ya PhD unaweza kufanyia. Ujenzi wa uchumi wa viwanda unategemea sana viwanda vidogo sana, viwanda vidogo na viwanda vya kati. Asilimia 38 ya GDP ya India inategemea viwanda vidogo. GDP ya India, niwaeleze nyewe mwenye kamera zenye calculator. GDP ya India, India yenye watu 1.256 bilioni, yenye GDP income per capita ya dola 1800, ukizidisha unapata GDP yake. Sasa 38 asilimia inatokana na viwanda vidogo. Sasa muelewe umuhimu wa viwanda vidogo. Lakini viwanda vidogo uzuri wake ni kiwanda ambacho mtu yeyote anaweza kukianzisha. Wako watu namaliza shule na digrii zao, siwasemi nyie, msije mkaacha kunishangilia, siwasemi nyie. Anamaliza digrii, anahangaika, anatafuta ajira. Njia ya kujiajiri ni kuanzisha kiwanda kidogo. Kiwanda kidogo unaweza kujiajiri, umemaliza darasa la 7, umemaliza form 4, umemaliza form 6, umemaliza university, college yoyote, unaanza na kiwanda kidogo. Unachotafuta ni faida. Msiwe na mapenzi na shughuli. Watu wengi wana mapenzi na shughuli, kwamba mimi gorofa yangu na kufanyia kazi ni gorofa ya 15, tunapanda kwa lifti, kuna air condition 10. Inamsaidia nini bibi yako? Tunataka kujua unapata faida kiasi gani, the profitability. Nawashukuru mliofurahia, lakini kuna walionuna, na rafiki yangu amenuna, anajua sintamtafutia kazi. Lakini kiwanda kidogo unaweza kujiajiri. Kinachokusaidia uweze kuanzisha kiwanda kidogo si mtaji, ni wanaita passion, ule utashi, kwamba mimi na utashi na faida, nina utashi na faida, mimi nataka nitoke nijitume mimi, ule utashi. Ningekuwa na muda ningewasimulia alivyoanza Dr. Leonard Mengi. Ningekuwa na muda ningewasimulia alivyoanza Said Salum Bakhresa, na nitoe assignment ya pili. Nyie mnaokwenda kutafuta case study, mimi nilipokuwa nasoma tulikuwa tunaambiwa katafute, kaandike case study, mpeleleze Said Salum Bakhresa alivyoanza, mpeleleze Mzee Mengi alivyoanza. Hawakuanza wanaruka, na watu wengine wanapomuona jogoo anawika wanadhani alizaliwa hivyo. Alikuwa yai akawa kifaranga akawa kama alivyo. Kwa hiyo mthubutu na digrii zenu, muanzishe biashara ndogo sana, ije ikue, inaitwa business graduation. Itoke biashara ndogo sana iende biashara ndogo, iende kwenye biashara ya kati na biashara kubwa. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Toyo, kampuni yenye kipato kikubwa nchini Japan. Yeye mzee ana miaka 75 na alianzisha kampuni yake akiwa na miaka 25. Alikuja juzi hapa akaleta bidhaa zake Tanzania na akaniomba nimpe vijana wa Kitanzania kusudi awapeleke Japani akawafundishe. Huenda siku moja nitakuja kuchagua, nitachagua labda CBE. Sio labda, nitachagua CBE kwa sababu chuo nilichonacho ndo hicho. Kwa hiyo nyie wahitimu na nyie wanafunzi, mnaposoma leo mjenge kiburi cha kumiliki. Miliki chako hata kama ni kidogo ni chako. Kwa nini unatafuta magorofa makubwa? Gorofa ya 10, gorofa ya 20, gorofa ya 50 ndio kunafanyia kazi. Ukienda likizo unakwenda nayo. Jenga kiwanda chako kidogo, na tumepeleka umeme chini ya lea hata kijijini. Uzuri wa viwanda vidogo vinaweza kujengwa kijijini. Kwa hiyo ukienda kijijini ukaanzisha kiwanda kidogo, utakaa na bibi yako. Kwa hiyo bibi yako utamlea, utarudisha kwa bibi yako, utakuja mjini wakati unatafuta wateja. Na siku hizi hakuna ushamba wa kuja mjini kutafuta wateja. Unatumia WhatsApp, unapiga mazao yako, unamrushia mteja, alafu unatafuta gari linasafirisha, unakaa na wazazi wako, unaendeleza kule kwenu ulikozaliwa. Faida ya viwanda vidogo na biashara vidogo ni kwamba inazuia uhamaji wa watu kutoka vijijini kuja mjini. Nyie wanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, msije mkasema mmefeili, na atakayefeili somo hilo ambalo majibu yake nayatoa sasa ni kwamba hatasamehewa na digrii ataiona kwenye picha. Kwa hiyo faida ya viwanda vidogo, unaweza kukianzisha bila elimu kubwa, unaweza kuianzisha vijijini, na lakini viwanda vidogo vinasaidia kupunguza hasara ya mazao, post harvest loss, kwa sababu mazao yetu mahindi na machungwa yale ya Tanga yanapovunwa tunapata hasara kwa sababu ya Ya process ya haraka. Kwa hiyo viwanda vidogo, hizo ndo faida zake nne nilizozitaja, na mtihani wenu niwaibie kidogo, utakuwa na sababu kubwa 10. Taja sababu 10 za umuhimu wa viwanda vidogo, na mkuu wa chuo nitakuja kuangalia huo mtihani wamepasa vipi. Kwa hiyo walimu wa biashara mnaohusika.